Barnaba Classic ameamua kumvisha pete mchumba wake huyu wa pamba amedumu naye kwa kitambo kidogo, na hii ni baada tu ya kumwacha baby mama wake ambaye alikuwa naye hapo awali. Nafikiri watu wengi mnakumbuka kuhusiana na huyu hapa Zuu Namela ambaye ndio alikuwa mpenzi wake ambaye tuliweza kumfahamu kwa mara ya kwanza. Huyu mama ana mtoto naye, kwa hiyo mahusiano yao yalikuwa yako wazi sana kipindi hiko, lakini kwa sasa hivi tunaona aliamua kumove on baada ya Zuu kuweza kuachana na Barnaba na kuingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine, ambayo pia mahusiano hayo hayajulikani kama bado yanaendelea ama vipi, kwa sababu Zuu pia amekuwa kimya, na huyu ndio mtoto wa Barnaba unayemuona hapo, mtoto wake wa kwanza. So Zuu aliingia kwenye mahusiano na handsome boy mmoja hivi ambaye alikuwa wanapostiana kweli kweli, alikuwa ni mzuri yule kaka, mzuri wa sura, lakini pia unamuona Zuu naye pia alivyokuwa mzuri. Kwa hiyo ilikuwa ni wazuri plus, walijichagua wenyewe. So hatujui nini kiliwafarakanisha Zuu pamoja na Barnaba, lakini ndio hivyo tena, Zuu akaamua kumove on, Barnaba baada ya muda akafuata na yeye na kuingia kwenye mahusiano mengine. Huyu ndio mwanamke wake wa kwanza ambaye amezaa naye mtoto, ambaye kwa sasa hivi mtoto ni umri umeshaenda enda kidogo, sasa hivi amekuwa mkubwa kidogo. So siku ya jana Barnaba aliamua kupiga goti na kumuuliza huyu mchumba wake wa siku nyingi kama atamruhusu aweze kumuoa, na wakati ulikuwa ni mzuri sana ambapo Barnaba aliweza kupiga goti na kumuuliza mchumba wake huyu, je, will you marry me? Na bila kusita, bila hiana, mwanadada akamkubalia, Barnaba akampa tano, ikiwa ni ishara kwamba wanaishi kishikaji sana. Yani hawa ni marafiki na ni wapenzi, wanapendana. Hakuna kitu kizuri kama kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ni rafiki yako, mtu ambaye unaweza ukashare naye kitu chochote kile, ukazungumza naye kitu chochote kile, ikawa ni easy kwako. Maneno yalikuwa ni mengi sana juu ya mahusiano ya Barnaba, akiwemo pia mama mzazi wa huyu mwanamke ambaye watu wengi mnamfahamu kama Mama Kimbo, ndio mkwe wa Barnaba. Yule mama bwana alikuwa anazungumza sana, alikuwa hapendi haya mahusiano na alishawahi kusema wazi kwamba hapendi haya mahusiano ambayo hayana heshima. Barnaba hajawahi kwenda kujitambulisha. Kwa hiyo hapa sasa Barnaba amekuja kufanya vitu official kabisa. Mama Kimbo atakuwa amefurahishwa kweli kweli rohoni mwake baada ya hii hapa shughuli ambayo Barnaba ameamua, yani amejikomiti, amejitoa kimasomaso.
Mimi sina la kusema sana leo. We have been this history kwa muda mrefu sana. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu because we made it. Ilikuwa rahisi lakini we made it. Na mliokuja jamani, leo hii sio harusi wala sio kitchen party wala sio kusema ndio tu, hapana. Hii leo ni siku ya mimi kumengage mwenzangu na kumpropose kwa kudhihirisha kwamba sasa huyu ni chumba rasmi, uko na mopao on top. Kwa hiyo tukisema hivyo maana yake mahali yetu ishaliwa, si ndio? Na mimi niko hapa kudhihirisha kwamba sasa tunaingia kwenye safari ya kwanza, mchakato wa kuelekea kwenye ndoa. Kwa hiyo jamani, vigelegele jamani. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi maneno mawili ya kukwambia tu bwana bibi, rafiki yangu, mshikaji wangu, the boss, mgosi. Na huyu ni Mtanga, kwa hiyo napenda mimi na yeye tunapishana njia tu. Mimi ni Mchaga, yeye ni mtu wa Tanga, kwa tunaachana pale. Mtani wangu Segera. Kwa hiyo Raha amekuwa ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Kumekuwa kuna kesi kesi hapa na pale, mama mkwe wangu kidogo. Lakini mama mkwe wangu leo ana raha sana. Na najua kelele kelele tena hakuna na hatuna deni. Kwa hiyo lakini namshukuru sana baba yangu mzee Barnaba yuko pale. Baba yangu amekuwa ni mtu ambaye ametulea vizuri sana. Sisi tumekuwa kwenye namna ya kukaa na kufanya kazi. Na maneno mawili tu naweza kukwambia bibie, umebahatika kupata kijana mchapakazi, anamjua Mungu, fighter, lakini pia anapenda familia na amepitia mambo mengi sana mpaka kwa hapo. Kwa hiyo sina mambo mengi ya kukwambia zaidi ya kukwambia tu nakupenda sana na love you very much. My heart is you. You know. Kwa hiyo tumeshafanya mambo mengi sana sasa. Tumehangaika, kama vijana tumepambana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi do ipo. You know.
Kwa hiyo tumeamua kurasimisha, si ndio? Na sina cha kusema zaidi ya kumpatia mwenzangu zawadi ambayo nimekuja nayo hapa. Itakuwa ni udhihirisho kwamba sasa ni mchumba wangu official na ni mwenzangu kutoka hapa, si ndio? Kwa hiyo mimi naomba nikuzawadie hii engagement yangu hapa. Sina mambo mengi, sijui kama nimepatia au hajakupendeza mgusi.
Usione Barnaba anauliza uliza sana. Unaambiwa bwana, katika haya mahusiano ya Barnaba na mke wake, mwanamke ndio amekuwa kama kiongozi wa familia, kwa sababu mwanamke ndio ana pesa zaidi ya Barnaba, na mbaya zaidi mara kadhaa ameshanukuliwa mwenyewe akisema kwamba yeye ndio anamuweka Barnaba mjini. Kwa hiyo Barnaba hana kauli, hana sauti kwake. Hiyo ndio inavyomaanisha jamani, kwa sababu tunachoamini kwamba mwanaume ndo anatakiwa aheshimiwe, mwanaume ndo anatakiwa awe na kauli ya mwisho, lakini kwa upande wa Raya imekuwa ni tofauti. And of course amependeza sana, yani amevaa kama harusi vile, na ndio maana Barnaba akasema kabisa kwamba msidhani hiyo ni harusi jamani, hiyo ni engagement. Sasa sijui harusi itakuwaje. Lakini yote kwa yote, Mama Kimbo alisimama na kuwashukuru watu ambao wamefika na kusema kwamba baba yake na Raya anaishi Canada. Kwa hiyo labda mkwanja upo na ndio anamwezesha Raya kuweza kusurvive, kuweza kuhudumia familia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Barnaba yuko sehemu sahihi, yuko sehemu salama kabisa na maisha yanasonga. Amebahatika kwa kweli, kwa sababu ametoka kwenye maumivu ya Mama Steve akaja kwa Raya ambapo mpunga upo. Mwenyewe anakuambia hivyo. Raya ni bosi na ni bosi kweli kweli. Angalia hii nguo aliyoivaa. Hii nguo wengine wanavaa kwenye harusi, lakini yeye ni engagement tu. Japokuwa stara kidogo hapa, sijui labda stara ipo, I don't know. Lakini mimi ninachoona ni kwamba matiti yako nje mbele ya baba, mbele ya ndugu, mwili uko nje, lakini gauni ni nzuri sana. Yote kwa yote wamependeza yeye pamoja na Barnaba. Na Raya bana, yeye hajishughulishi na masuala yoyote yale ya sanaa, isipokuwa yeye ni mtu wa biashara, anafanya biashara zake, anatengeneza watu kucha, anafanya masuala ya urembo urembo na nini. Hiyo ndio biashara ambayo inamweka mjini huyu Raya na kumfanya Barnaba pia aweze kushine. Mwenyewe ashasema kwamba amemnunulia gari Barnaba, aliwahi kumnunulia gari, sasa sijui ndio hiyo anayoendelea kuitumia mpaka sasa hivi. Bi harusi wetu mtarajiwa ndo huyu, mtoto wa Mama Kimbo. Sura hii ukiangalia vizuri utagundua kuna umama Kimbo fulani hapo. Mama Kimbo mzee wa kuongea sana. Na kingine ambacho kinamfanyaga Mama Kimbo aweze kuzungumza vile anavyojisikia ni kwa vile mtoto wake ana hela. Ingekuwa labda Barnaba ndio mtu ambaye anaiongoza familia, ndio mtu ambaye anatoa hela kwenye familia, basi ingekuwa ni ngumu sana Mama Kimbo kuweza kumwataki kwa namna moja ama nyingine. Lakini katika interviews nyingi sana Mama Kimbo amesikika akisema kwamba anayachukia mahusiano ya Raya na Barnaba kwa sababu Barnaba hajaenda kwa kina Raya kuweza kujitambulisha wala kumtolea mahari. Kwa hiyo anaropoka tu, yani chochote kinachomjia mdomoni, kwa sababu hata hivyo hana hasara. Hata kama Barnaba akiamua kumwacha huyo Raya, yeye hana hasara ya aina yoyote ile, kwa sababu Raya ndio boss lady bwana, utamwambia nini? Okay, alright. So sisi tunaendelea kusubiri tuweze kuona namna ambavyo harusi itakuja kuwa, kwa sababu tunaamini kabisa harusi ambayo itakuja kufanyika itamfunika Wolper kwa jinsi ambavyo wanaonekana wamepania kweli kweli. Kwa sababu kama engagement tu watu wamependeza vile, watu wamekodi ukumbi, bonge la ukumbi, vipi kuhusiana na harusi, kitchen party na sherehe nyingine? So tukae tu mkao wa kula, kwa sababu sidhani kama itachukua muda mrefu sana watu wawili hawa kuingia kwenye ndoa, kwa sababu pia wamekaa muda mrefu pia kwenye uchumba. Kwa hiyo sasa hivi tunaona mambo yameshakuwa mambo, wameamua kujicommit moja kwa moja waweze kuishi kama mume na mke. Lakini pia sifa nyingine nzuri ya huyu dada, anamlea vizuri sana mtoto wa Barnaba, anakuwa ni rafiki yake, wanaishi vizuri, ni mcheshi kwa mtoto. Unajua mtoto kama hana raha na wewe, hata umconvince vipi, ili mradi tu muweze kufanya ba video ama muweze kushow off, haiwezi ikaja ikaonekana kama ni reality. Lazima tu mtoto ataonesha kuna namna namna ambazo zinaendelea. Hii ndio ofisi ya Raya, anatengeneza kucha. Wale wapenzi wa kutengeneza kucha mnaweza mkamfollow huko kwenye Instagram Raya the Boss, mtakutana na pages mbalimbali ambazo zinaonesha biashara zake. Mbona tutakoma? Barnaba jikoni anaingia. Wanaume wa Kitanzania, wanaume wa Kiafrika kumkuta anaingia jikoni kama hivyo na mke wake yuko hapo, inakuwaga ni nadra sana. Lakini kwa Barnaba bana, Atafanyaje tena, ndo kashakufa kaoza tena kwa penzi la mtoto bosi Raya. Mimi sina la ziada, usiache kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.